Magoma si ameenda kufungua kesi mahakamani na anasema kwamba kilichopo kwamba engineer na wenzake waondoke.
Hawezi kuondoka, ataondoka yeye.
Anasema ataondoka yeye.
Ataondoka yeye. Sio taki ile Yanga vibakuli, nataka Yanga Engineer Hersi ambaye ametufikisha mpaka nusu finali.
Ndio mnaitaka Yanga hiyo.
Ndio nataka Yanga hiyo.
Okay, asante. Blaza, kwa upande wako unalichukuliaje sakata hili? Tangia umelisikia usiku, at least najua umelisikia usiku.
Naam.
So wewe unalichukuliaje na likukuta kwenye hali gani?
Kwa kawaida ninavyojua mimi Kagoma yuko sahihi.
Magoma.
Juma Magoma yuko sahihi kwa maana kwamba kila klabu lazima ifuate katiba.
Wewe ni mwananchi kwanza au mnyama?
Mimi mnyama. Mimi mnyama.
Tuendelee.
Nasema hivi, lazima ifate katiba. Ukimsoma vizuri Kagoma, Juma Kagoma, Magoma, yeye anasema kwamba uongozi wa sasa wa Yanga sio kwamba yeye anapingana nao, upo, ila umepatikana kwa njia sio halali, kwa maana kwamba mashtaka yake yote ameelekeza kwenye bodi ya wadhamini ile ya mwanzo, sio iliyopo sasa, ambayo ya sasa kina Mwigulu Nchemba wamo, akina Fatuma Karume.
Magoma, Juma Magoma.
Yeye anazungumzia bodi ya wadhamini ile ya kipindi kile ya kina Malinzi. Kwa hiyo mpaka dakika hii alipoenda kushtaki mahakamani yuko sahihi, lakini tunawaelekeza tu kwamba wenzetu hao watu wa Yanga mashtaka yao wawe wanapelekea kwenye vyombo vinavyohusika, kwa sababu mambo ya mpira na mahakama ni vitu viwili tofauti. Vilabu vyetu hivi vinaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kanuni za FIFA na CAF.
So inachoonekana ni mzee Juma Magoma ameenda mahakamani. So hawa wazee, timu inapofanya vizuri, timu zote mbili tunazungumzia, it means Yanga na Simba zinapofanya vizuri, zinapokuwa vizuri, kuna watu wanajitokeza, kundi la watu kutaka kurudisha nyuma maendeleo. Nini ushauri wako? Maana leo Yanga, kesho kutwa utasikia Simba na ilishatokea huko Simba. So wewe nini ushauri wako kwa upande wako wewe? Ushauri wako ni upi yani?
Ushauri wangu ni kwamba tusiangalie furaha. Tunachoangalia katiba na sheria. Sheria ndio huwa zinatuongoza na katiba na kanuni. Sasa ikiwa sisi wanachama hizi za Simba au Yanga tukawa tunaongoza kwa furaha huku viongozi wanafanya mabaya, itakuwa sio vizuri. Lazima tustay kwenye nafasi ya katiba na sheria na kanuni ndio zinazotuongoza.
Kwanza ni mwananchi au mnyama?
Mimi ni mnyama.
Wewe ni mnyama.
Yes.
Unaambiaje watani?
Mimi kwanza nawapa pole kwa haya yaliyokuta, ni changamoto, ni sehemu ya changamoto za maisha yetu. Lakini ukirudi katika uhalisia, hawa kina Bwana Juma Magoma wanakosea kwa sababu mpira unaongozwa na pesa. Bila pesa mpira huwezi ukachezwa. Kwa hiyo pesa ndo kila kitu.
Mnayo nyinyi wakao tunaishi nao sana mpaka kiharibike juu pale.
Umeona? Leo hii ukisema engineer akae pembeni, alikadhalika labda GSM akae pembeni, hebu niambie mpira utaendeshaje? Leo Juma Magoma apewe timu aongoze at least kwa hata wiki moja tu, hawezi.
Kuna mtu mimi upande wa pili aliniambia aongoze nusu saa tu, je, ataweza?
Of course hawezi, kwa sababu mpira ni gharama, mpira ni pesa. Kwa watu wenye pesa waache waendeshe hizi timu. Wakati mwingine hata kuibaka katiba kwa lengo la kunyoosha sio mbaya, kwa sababu bila pesa huwezi kufanya chochote. Yanga hii tunaizungumza, Yanga leo hii imefika hapa ilipo kwa sababu ya pesa. Umeona? Imecheza fainali ya CAF Confederation Cup kwa sababu ya nini? Ya pesa. Imewekeza, imefanya uwekezaji mkubwa katika klabu kwa sababu ya pesa. Leo hii unasema engineer aondoke. Akiondoka engineer, nyuma engineer kuna nani? Kuna GSM. Umeona? Wakiondoka hawa, mpira utachezwaje ndugu zangu? Kwa hiyo tuache watu wenye pesa waongoze mpira. Nyinyi ambao wanachama mnajiita wanachama alafu hamna kitu. Ndio kama upande wa Simba nayo ilitokea kama hivi. Kuna baadhi ya watu kina Kilomoni walikuwa wanasema fulani aondoke, fulani aondoke. Umeona, wakiondoka watu mtaweza? Kwa hiyo mpira unaongozwa na pesa. Tuache watu wenye pesa waongoze mpira. Pasipo pesa hakuna chochote. Kwa hiyo Juma Magoma ni mtu ambaye mimi sidhani kama yuko sahihi. Kwa upande wangu hayuko sahihi, ingawa maamuzi ya mahakama heshimiwe.
Anasema maamuzi ya mahakama yaheshimiwe. Kweli maamuzi ya mahakama waga yanaheshimiwa, lakini kilichopo tunazungumza kwamba kwa upande wako wewe unaambiaje mashabiki sasa na wapenzi wa hivi vilabu viwili hususani kumiliki kadi za wanachama, kuzilipia kwa wakati na vile vile kununua merchandise za klabu kwa wakati, unawaambiaje?
Umeniuliza swali zuri. Sisi Narudi wanachama pamoja na mashabiki. Wanachama tuhakikishe tunalipia kadi ili uendelee kuwa mwanachama hai. Lakini pia hata mashabiki wanatakiwa wanunue jezi original za klabu, sababu unaponunua jezi, unapovaa jezi original au ufurahishi tu yule mzabuni anayetengeneza zile jezi, lakini hata klabu inapata mapato kwa kununua jezi original.
Bwana mwana Yanga huyu.
Tusijifanye sisi mashabiki tunataka kila kitu tupate slope, yani kwamba tuvae jezi feki mpirani pale tusiende na nini.
Njoo, njoo, njoo hapa. Njoo uwanja.
Twendeni mpirani tulipie viingilio ili hizi timu zipate kujiendesha. Usijimwambafai wewe kwamba shabiki wa Simba, wewe shabiki wa Yanga, lakini ununue jezi original mpirani uendi, kadi ulipe.